Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 14 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema miti ilivyozalisha majina maeneo maarufu nchini. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi kuna habari inasema miti ilivyozalisha majina maeneo maarufu nchini. Lakini Zanzibar ya komalia fao la fidia kazini. Zanzibar ya komalia fao la fidia kazini, 81 waanza kunufaika. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi ni msimamo wa polisi, CCM maandamano ya Chadema. Habari kubwa ni msimamo wa polisi, CCM maandamano ya Chadema. Kuna nini ndani ya CCM na polisi na maandamano ya Chadema? Basi gazeti lako la Mwananchi linakuambia ni msimamo wa polisi, CCM maandamano Chadema. Lakini Biteko atangaza mageuzi mapya nishati. Biteko atangaza mageuzi mapya nishati. Lakini wajasiriamali kupata nafuu bima ya afya. Wajasiriamali nchini Tanzania kupata nafuu kwenye bima ya afya. Hiyo ni habari pia inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Nipashe lenye kurasa za mbele. Linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema mwalimu mbaroni madai ya kulawiti mwanafunzi akiwa masomo ya ziada. Mwalimu mbaroni madai ya kulawiti mwanafunzi akiwa katika masomo ya ziada. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini serikali kuwapima watumishi wa raibu wa madawa ya kulevya. Serikali kuwapima watumishi wa raibu wa madawa za kulevya. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inayosema waziri asisitiza mchakato wa kuhama hiari Ngorongoro bado uko pale pale. Huyo ni waziri asisitiza mchakato wa kuhama kwa hiari Ngorongoro bado uko pale pale. Lakini kuna habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe inasema polisi yapiga marufuku maandamano ya Chadema. Hilo ni jeshi la polisi lapiga marufuku maandamano ya Chadema. Lakini yenyewe yatoa kauli kwamba yatakuwepo kama ilivyopangwa. Huo ni mvutano wa Chadema na jeshi la polisi. Polisi yapiga marufuku maandamano Chadema, lakini Chadema wenyewe wasema yatakuwepo kama yalivyopangwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kuna habari inayosema waziri Biteko atangaza neema kushuka bei ya nishati ya kupikia. Huyo ni waziri Biteko atangaza neema ya kushuka bei ya nishati ya kupikia. Lakini ukurasa wa 3, CCM ya unga mkono uchunguzi wa matukio ya utekaji na mauaji ya raia. Ni CCM hao waunga mkono uchunguzi wa matukio ya utekaji na mauaji ya raia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Habari Leo lenye kwa Jumamosi ya leo asubuhi linaanza na habari inayosema Mwinyi asisitiza kuongeza wigo taaluma, biashara na afya. Huyu ni rais wa Zanzibar. Habari ukurasa wa 2 inasema Mwinyi asisitiza kuongeza wigo katika taaluma, biashara na afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema shauri jipya la kufunguliwa kuzuia uwakilishi watuhumiwa ubakaji. Hilo ni shauri jipya la funguliwa kuzuia uwakilishi watuhumiwa wa ubakaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini kuna habari kubwa inayosema CCM tusionyesheane vidole utekaji na mauaji. CCM tusinyosheane vidole utekaji na mauaji. Ya muunga mkono Samia, uchunguzi ufanyike haraka. Yakata kuwapa ushindi watekaji, amani kuvunjwa. Nchimbi asema kuna genge linalofarakanisha nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 4, mitungi ya gesi zaidi ya 400,000 ya ruzuku yaanza kusambazwa. Mitungi ya gesi 400,000 ya ruzuku yaanza kusambazwa. Lakini UTA atoa mwongozo kuboresha uendeshaji ATCL. Lakini kampuni ya China yawekeza bilioni 546 kiwanda cha alizeti. Hii ni habari ukurasa wa 17. Kampuni ya China yawekeza zaidi ya shilingi bilioni 546 kiwanda cha alizeti. Lakini ukurasa wa pili, jeshi la polisi yaonya maandamano ya Chadema. Hilo ni jeshi la polisi nchini Tanzania laonya maandamano ya Chadema. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa pili. Linaendelea kusema serikali yatangaza msako waliohusika uvamizi kituo cha Mbogwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Habari Leo ukurasa wa pili. Lakini habari kubwa ni sisi tusinyoshiane vidole utekaji na mauaji. Lakini polisi yaonya maandamano ya Chadema. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo. Lakini gazeti la Uhuru na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaandika mauaji ya Kibao, msimamo wa CCM. Mauaji ya Kibao, msimamo wa CCM. Lakini kuna habari inasema ushauri uendeshaji ATCL. Lakini Bashe na Mpina uso kwa uso jimboni Kisesa. Bashe na Mpina uso kwa uso jimboni Kisesa. Na viongozi wa dini waanika sababu za kukithiri ukatili. Hao ni viongozi wa dini nchini Tanzania waanika sababu za kukithiri ukatili. Lakini kuna habari kubwa inasema mauaji ya Kibao, msimamo wa CCM. Anaonekana Dr. Nchimbi hapa anasema ndani ya msimamo wa CCM. Lakini TPDC kuuza gesi Uganda, Kenya, Zambia na DRC Congo. TPDC kuuza gesi Uganda, Kenya na Zambia na DRC Congo. Lakini Biteko atoa maagizo matumizi ya nishati ya jua. Huyu ni Biteko atoa maagizo matumizi ya nishati ya jua. Lakini matanki TPA kuongeza ufanisi, huyo ni Profesa Mbarawa asema matanki TPA kuongeza ufanisi. Lakini Dr. Nchimbi asema chama kanaunga mkono maagizo ya Rais Samia Suluhu kutaka uchunguzi wa kina ufanyike. Huyo ni Dr. Nchimbi asema chama kinaunga mkono maamuzi ya Dr. Samia kwamba uchunguzi ufanyike. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Ndani ya gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo lenyewe naanza na habari inayosema Bashe na Mpina wakutana ana kwa ana. Bashe na Mpina wakutana ana kwa ana, hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini CCM yavunja ukimya kifo cha Kibao. CCM yavunja ukimya kifo cha Kibao, yataka uchunguzi wa kina kuhusu mauaji hayo. Mjumbe wa Chadema aliyeuawa yaunga mkono agizo la Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema Waziri Mkuu Rais Samia, Waziri Mkuu na Rais Samia mitano tena, Ruangwa ipo salama chini ya Kassim Majaliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mikataba ya bilioni 50.9 yasainiwa nishati safi ya kupikia. Mikataba ya bilioni 50.9 yasainiwa nishati safi ya kupikia. Na kuna habari inasema ZRA, marekebisho ya sheria za kodi yamelenga kuhamasisha uwekezaji katika uchumi wa buluu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, lenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo linaanza na habari kubwa inayosema Dr. Biteko, nishati safi ajenda ya kuokoa maisha ya watu. Huyo ni Dr. Biteko asema nishati safi ni ajenda ya kuokoa maisha ya watu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini sekta ya uchukuzi yaendelea kufanya mapinduzi kiutendaji. Sekta ya uchukuzi yaendelea kufanya mapinduzi kiutendaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari inayosema CCM yakasirishwa. Hiyo ni habari inayosema CCM yakasirishwa na matukio ya utekaji na mauaji. Hiyo ni Chama cha Mapinduzi, CCM yakasirishwa na matukio ya utekaji na mauaji. Lakini Dr. Nchimbi asema CCM inaunga mkono kauli ya Rais Samia kufanyika kwa uchunguzi wa haraka kifo cha Kibao. Lakini ukurasa wa pili, Majaliwa autaka ubunge wa Ruangwa tena. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini akiwa ni mbunge wa Ruangwa asema anautaka ubunge Ruangwa tena. Lakini ukurasa wa 4, Bashe amtaka Mpina kuacha siasa kwenye zao la pamba. Huyo ni Bashe amtaka Mpina aache siasa kwenye zao la pamba. Na Mwanza yaja na kliniki ya ardhi kata kwa kata. Mwanza yaja na kliniki ya ardhi kata kwa kata. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Dira ya Mtanzania na yenyewe lina nini kwenye habari kubwa? Linaanza na habari inayosema Masauni, serikali kufanya mabadiliko makubwa jeshi la polisi. Huyo ni Masauni asema serikali kufanya mabadiliko makubwa kwenye jeshi la polisi. Lakini CCM walani utekaji. Chama cha Mapinduzi CCM chalani utekaji, watoa neno sakata la kifo cha Kibao. Balozi Dr. Nchimbi asema chama kinaunga mkono kauli za Rais Samia kufanywa kwa uchunguzi. Lakini pia asema watekaji wana nia ovu ya kutaka kuharibu amani na umoja wetu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Dira. Lakini kuna habari kubwa inayosema Bashe ampa makavu Mpina jimboni kwake. Huyo ni Bashe ampa makavu Mpina jimboni kwake, amtaka kuacha siasa kwenye zao la pamba, amwambia serikali ya Rais Samia inataka maendeleo. Lakini kuna habari inayosema wahariri waliopongezwa GET Na GIZ kwa kuwapa elimu ya uhifadhi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Dira kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti lako la Dira linaandika Aziz Ki gumzo Ethiopia. Aziz Ki ni gumzo Ethiopia. Lakini Shabalala Fadlu ni kocha wa kipekee. Huyo ni Shabalala asema Fadlu ni kocha wa kipekee. Lakini kuna habari inamhusu Samata. Samata andika barua Stars kustaafu soka. Huyo ni Samata andika barua Stars kustaafu soka. Lakini Simba yapanga mauaji Libya. Yanga kibaruani Ethiopia leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga kazini leo Ethiopia dhidi ya CBE. Lakini ligi ya mabingwa huyo ni Yanga kazini leo dhidi ya CBE huko Ethiopia. Na Mashujaa ya ichapa Coastal Union goli 1-0 Mwenge. Mashujaa wa ichapa Coastal goli 1-0 Mwenge. Lakini kuna habari kubwa ya kimataifa inasema Man United wamtamani Xavi Simons. Lakini beki wa Chelsea ajipa tumaini kikosini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga lenye linaandika Samata aomba kustaafu Taifa Stars. Huyo ni Mbwana Ali Samatta aomba kustaafu Taifa Stars. Lakini kumekucha Ruangwa Marathon. Yanga Simba kibaruani kimataifa. Yanga Simba kibaruani kimataifa. Mwenyekiti CCM Kilombero asisitiza mchezo kwa afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kuna habari inayosema Yanga mzuka umepanda. Hilo ni gazeti la Uhuru, kuna habari kubwa inayosema Yanga mzuka umepanda. Ndio habari kwenye gazeti la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti la Habari Leo lenye linaandika Yanga wa Habeshi wasaka makundi. Yanga na Wahabeshi wasaka makundi. Lakini Abdul Kadiri azikwa ataja weledi uzoefu. Samia aikumbuka Simba Queen. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika Gamondi atamba kuonesha ukubwa. Huyu ni kocha Miguel Gamondi atamba kuonesha ukubwa. Feitoto Samata bado muhimu sana Taifa Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo lina habari inayosema sio kwa Yanga hii. Hiyo ni habari moja tu inasema sio kwa Yanga hii. Lakini Simba ipo tayari. Ni tayari kufanya nini? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Simba ipo tayari, kikosi hicho kitashuka uwanjani leo Jumapili, kitashuka uwanjani siku ya kesho Jumapili kuvana na Al Ahly ya Tripoli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji na kwaherini, asubuhi njema.